Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimeweza kupata bahati ya kukutana na mwimbaji maarufu kabisa wa muziki wa Injili, lakini msanii huyu wa muziki wa Injili ameweza kuibuka hivi karibuni na kung'ara tena kama vile ilivyokuwa awali baada ya kushirikiana na msanii wa Bongo Flava Harmonize, na wimbo wao unajulikana kama Omoyo. Lakini baada ya kutoa wimbo kumetoka mambo fulani fulani kwenye mitandao, kila mtu akisema huyu mbona mlokole, kwa nini amefanya kazi na Bongo Flava na nini. Lakini kwa uzuri tuko naye hapa Jane Misso, tutaenda kuzungumza naye na yeye ataanza kutueleza nini alifikiria, ilikuwaje mpaka wakaweza kufanya collab na Harmonize. Habari Jane?
Nzuri.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Omoyo bwana, tulikuwa tunaimba tunaifurahia kipindi hicho, lakini naona sasa hivi tena imeibuka. Unafikiri kwa nini?
Nafikiri ni nyimbo pendwa. Ni nyimbo pendwa. Omoyo ni nyimbo pendwa kwa kweli. Yaani sina lugha ya kutosheleza hayo maneno. Lakini kwa kifupi ni nyimbo pendwa, inapendwa, ni nyimbo ni kama wimbo wa taifa, maana inapigwa kila sehemu. Mpaka kwenye mikutano ya siasa. Omoyo imeenda mbali, imevuka mbali sana. Na ni nyimbo ambayo imeng'ang'ana miaka na miaka, iko tu hapo. Na hii ni kwa sababu nafikiri kuna neema fulani iko hapo ndani ya hiyo nyimbo. Mungu aliachilia kitu fulani kwenye hiyo nyimbo. Hata mimi huwa sijawahi kugundua kwa nini. Nashangaa sana. Kwa sababu kuna wakati, si unajua ni kitu ambacho kimekaa miaka mingi, kitu ambacho kikaa zaidi ya miaka 10, 15, kiko tu hapo. Inafika mahali unasikia unachoka hata tunataka umwambie jamani, ya zamani mno. Sisi tunataka hiyo hiyo tuweke. Unaona hapa? Hapana, huku ndani kwenye hii nyimbo kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo nafikiri imedumu ni kwa sababu ni nyimbo pendwa.
Hivi nimedumu miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 15.
Ya, nakumbuka kwenye kwa sababu ni ya muda mrefu.
Kwa sababu nilitoa 2004.
Ni muda mrefu sana.
Ni kitambo, ni kitambo.
Ni kama inaenda kwenye miaka 17.
10, kabisa inaenda zaidi, zaidi.
Sasa ulifikiriaje tena Omoyo ikaja mkaifanya tena na Harmonize, au ili wazo ilitokea wapi? Au Harmonize alikufuata akasema nataka kufanya huu wimbo?
Unajua kama nilivyosema kwamba hii ni nyimbo pendwa, nimegundua kwamba watu walikuwa wanaipenda sana hii nyimbo. Yaani ni kwanza imenipa kufikiri zaidi. Nikagundua kwamba kumbe nilikuwa naipuzia hii nyimbo. Kumbe hii nyimbo inapendwa kweli. Harmonize tu alisema kwamba mimi hii ni nyimbo yangu, ni nyimbo pendwa. Kwa mujibu hata wa maelezo yake alivyoongea kwenye sawa nje, kuachilia mbali ya kuwa ni nyimbo yangu pendwa hii ya Omoyo, akaweka mambo mengine hapo lele lele lele, lakini point ya msingi sana ambayo naiongelea aliposema ukiacha mbali na kuwa ni nyimbo yangu pendwa, Omoyo ni nyimbo yangu pendwa. Kwa hiyo nikaona kwamba yeye anasema hii ilikuwa ni nyimbo yangu pendwa, mimi nilikuwa ni shabiki yako. Ni kwamba tu nilikuwa natamani tu nipate muda nikufuate nikwambie tufanye collab kusudi hii nyimbo iendelee kuishi. Kwa sababu sisi tunatoa nyimbo, nyimbo inakaa miaka miwili mitatu inapotea. Lakini ukiona nyimbo imekaa miaka 10, zaidi ya miaka 10, miaka 15, zaidi ya miaka 15 sio kitu cha kawaida kabisa. Na mimi nikaona niweke historia yangu hapo. Watu wana tabia ya kumwenzi mtu akiwa ameisha kufa. Lakini mimi naomba nikuenzi ukiwa hai.
Kwa hiyo alikufuata mkazungumza.
Alinifuata, management yake ndio walinipigia, wakaniambia Jane Misso, tunataka tufanye kazi na wewe. Harmonize anataka kuimba na wewe, kufanya remix ya nyimbo ya Omoyo. Basi nikamshukuru Mungu, nikasema kwanza nikauliza papa papa, nikauliza maswali tu te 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 te, wakanieleza kwamba na nia yake ni hii na hii, na nikawaelewa moja kwa moja. Unajua watu huwa wanafikiri kwamba hawa watu wa Bongo Flava, sisi kwa sababu tunashinda kwenye mastudio tunawajua tu vizuri kwamba ni vijana ambao wako wengi sana, ni clever kabisa. Wako very very talented kabisa. Tofauti tu ni zile message tumepishana zile message, kwa sababu labda sisi tunaimba nyimbo za kumsifu Mungu na wao wanaimba mambo mengi ya mapenzi na nini, lakini inapofika kwenye majukumu ya kitaifa kuzungumzia nchi yetu tunaungana pamoja kwa sababu sisi wote ni vipawa. Aha. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Unajua kuna ile kujitafakari mara mbili, labda alipokuja Harmonize Na Harmonize kweli ametokea kwenye Bongo Flava na watu wanaamini ni msanii wa Bongo Flava na anaimba muziki wa kidunia, lakini kwa wakati huo pia dini yake ni dini ya Kiislamu.
Yeah, ni kweli.
Au kuweza kupata mashaka au sasa mapokeo katika, maana wewe utakuwa na kanisa lako, utakuwa na mashabiki yako, hiyo imekuletea nini?
Mimi kwa upande wangu labda watu wanaweza wasiamini sana kwa sababu tunashinda wote studio. Tunajuana. Kwa sababu nakumbuka hata hii nyimbo ya Umoyo wakati naitengeneza ile original, kuna wasanii tu wengine wana muziki wakubwa sana ambao wako hapa, sitaki tu kuwataja kwa majina. Kuna mwingine aliyekuniambia, Jane Misso, niruhusu basi na mimi nilalamike humo. Nilalamike, nikwambia, bwana nenda zako huko bwana. Kama vipi nikupe kwanza sala ya toba, si tukaanza kucheka. Jane Misso, niruhusu tu na mimi niweke hii nyimbo ni kali sana, unajua hii nyimbo itaenda. Nikasema hamna, imejitosheleza, tukiijaza vitu vingine tutaiharibu. Basi. Kwa hiyo mimi tulishazoeana. Kwa hiyo mimi haikunisumbua. Haikunisumbua kabisa. Sasa nimeshangaa kumbe mimi nilivyokuwa nachukulia si kama labda baadhi ya wengine ambavyo wanazalisha zalisha mambo, lakini uzuri ni kwamba imepokelewa vizuri sana.
Na naona imepokelewa vizuri, lakini naona sasa kama kuna baadhi ya watu wale wa makanisa kama wanaanza kuiletea shida, kwa nini imeimbwa hivi na hivi. Haujawahi kuitwa labda kuambia kwa nini Jane umefanya hivi?
Kweli sijawahi kuitwa na kweli mbele za Mungu na hapa hakuna mtu ambaye ila tu ni wale watu, na nikifuatilia sana wale watu nikiangalia, unaona tu ni tatizo la uelewa tu ambalo ni la muda wataelewa. Unajua tunatofautiana sana kama nilivyoongea hata kwenye zile interview zingine. Ukweli tunatofautiana sana uelewa, hata namna ya kufikiri, hata namna ya kuelewa vitu tunatofautiana sana. Kila mtu ana upeo wake, kuna mwingine upeo wake ni mdogo, kuna mwingine upeo wake haujajaa vizuri, kuna mwingine upeo wake uko full package. Kwa hiyo ni tatizo tu la uelewa.
Umoyo umeimba miaka 17 nafikiri iliyopita, na sasa hivi imeibuka tena. Labda baada ya kuitoa ukiwa na Harmonize, hebu niambie mafanikio ambayo umeyakutana nayo tu kwa hizi siku chache.
Imeniletea impact kubwa sana. Kuna vitu vingi vimekuja kwa ghafla. Yaani kuna mambo mengi sana yametokea. Kwanza mimi ni kama nilikuwa nimeshaanza kupotea potea kwenye mambo ya vyombo ya habari, mitandao nini nini. Lakini nimejikuta nimerudi upya kabisa, which means ni kwamba natakiwa nirudi kabisa kazini upya. Kwa hiyo lakini pia imeniletea marafiki wengi sana wa upande wa Harmonize, familia ya Harmonize kigame imehamia kwangu. Hata familia yangu nayo imehamia kwa Harmonize. Yaani nimeona kuna vitu, kuna mabadiliko ya ajabu sana kweli kabisa. Na mambo mengine tu mengi mengi tu ambayo naona yanazidi kuibuka ibuka ambayo ni mazuri, ni mazuri tu.
Na kabla Harmonize hajakufuata kuweza kufanya pamoja collab, lakini kuna wewe ulikuwa unapenda nyimbo zake au ulikuwa unapenda kusikiza hata baadhi ya nyimbo zake?
Yes, napenda sana nyimbo zake kwa sababu unajua Harmonize ni mtunzi mzuri sana. Kuna nyimbo nyingine ameimba anasema, wazazi wangu mimi niko, najua mnanitegemea, mimi ni kijana peke yangu nyumbani, nina mdogo wangu wa kike ananitegemea, sini. Yaani ukisikiza ile message unalia machozi, unalia kabisa. Unaona ni mtu ambaye nyimbo zake ni za kuwatia moyo watu, ni za kuwa encourage watu kwamba jamani tupambane hata kama tunapitia katika mazingira magumu, lakini kuna namna ambavyo tunatakiwa kuwavusha wenzetu. Nyimbo zake zinatia moyo sana, zina nguvu mno, zina nguvu sana. Kuna ile nyingine ayo ayo lele la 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 la, yaani ana nyimbo nzuri sana. Kwanza mashairi, utunzi wake ai ai ai, yuko vizuri, yuko vizuri sana sana.
Kwa hicho ambacho kimefanyika kati ya Harmonize na wewe, tumeonekana yani mashabiki wote wameungana, wa gospel, wa kidunia wameungana.
Kabisa kabisa.
Hii unashauri nini sasa kwa wanamuziki wengine wa Injili? Maana inawezekana pia wanapata fursa labda akawafuata fulani, lakini wengi wanakataa wakiogopa kwamba wataonekana tofauti.
Yaani hili ni somo wajifunze. Kama hawajui kusoma basi hata picha tu waone kwamba nini kimetokea, kwa sababu ni kitu kiko wazi. Hakihitaji kutumia nguvu kubwa. Kila mtu ameona. Mimi ninapita sana, naangalia udaku wote ninaupitia. Ninaona wana wengine wanasema Harmonize, asante sana. Waliingia kwenye YouTube yangu wakakuta kuna ile usikumbuke uovu wangu mimi rehema zako nazita. Nikaona wale Harmonize, asante sana, wanamshukuru Harmonize. Umenifikisha mpaka hapa, sikujua.
Nikaona umeona jinsi sasa hii kazi ilivyoleta impartation kubwa.
Yeah. Kwa maana watu wali
Imefanya sana sana. Wengine walikuwa hawajawahi kuona test za gospel.
za gospel. Yeah.
I say gospel ni nzuri, tamu sana gospel. Lakini yani ndio, yani kuna somo kubwa sana kwenye issue. Mimi ndio maana mimi siongei mambo mengi. Siongei mambo mengi kabisa.
Na mwisho kabisa tunaelekea kufunga interview yetu nzuri, labda uambie mpenzi mtazamaji wa Global TV, Emoyo maana yake nini? Kuna wengine hawajui, kuna wengine watakuwa wanaelewa.
Emoyo manake ni moyo. Nilikuwa nauzungumzia moyo. Ni moyo tu, moyo kama moyo. Kwa mfano kama mimi niliongea kwa habari ya moyo nikausisitiza moyo, tulia, usiende kushoto wala kulia. Dunia ina mambo mengi, maadui wapo wengi, wanakutafuta wewe moyo, lakini umejificha. Tulia ili Mungu akutetee. Kuna maadui wengine huwajui, wako sirini. Ukikaa vizuri na Mungu watashughulikiwa. Moyo tulia kwa Mungu, usifanye papala, usijikute umeenda kwa waganga wa kienyeji, watakuua, watakuharibu. Maadui zako wana nguvu kuliko wewe. Haya, Harmonize naye amekuja, moyo una tabia ya ajabu sana. Una tabia ya kutusababishia vitu vya ajabu mwisho wa siku, halafu tena unaanza kusema ni unamsingizia shetani. Kwa hiyo ameingia tu mle mle. Kwa hiyo mashabiki, nataka niwaambie tu ya kwamba sisi ndio hao tumekuja.
Kweli.
Kazi ndio kwanza kama inaanza. Alikuwa ni Harmonize kabisa, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Harmonize ambaye alikubali kuisikiliza sauti ya Mungu iliyomsukuma kwamba mtafute Jane Misso. Nataka niwaambie sintawaangusha. Yaani mimi ni fire kweli kweli. Yaani nakuja tena. Mkiingia tu kule YouTube, mawe yangu huwa ni machache lakini ni ya moto alafu hayafi. Yanadumu. Na wengine, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Sasa tunaelekea kufunga, tuachie kionjo kidogo tu ya Emoyo ili mpenzi mtazamaji wangu apate na yeye angalau baraka.
Omoyo, omoyo, omoyo gone, nene na seba moyo gone.
Hapo ndio kwa sema Emoyo konde.
Moyo gone.
Kone.
Gone. Yaani moyo wangu mimi na Mungu.
Aha. No.
Ili niwe salama, moyo wangu mimi na Mungu.
Okay, naam mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tumeweza kupata interview fupi lakini ni nzuri na inayojieleza. Na pia mmemsikia kabisa Jane Misso amesema kwamba kuna Mungu ameongea na Harmonize. Na yale mashairi ambayo ya Emoyo, basi kuna kitu ambacho ya Harmonize amepata hata kama ni uponyaji wa vitu fulani kupitia hivyo. Jamani, naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Ulikuwa na mimi Melda Mtema. Nimshukuru sana Jane Misso kwa sababu kweli tumepita huku na huku, mwisho wa siku tumeonana. Niyo naomba nimshukuru pia kameramani wangu Jeremiah kwa kuweza kuwa na mimi siku nzima leo. Endelea kutizama Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.